Karibu Teachkrest. Katika Swahili series, kazi ya ushairi, tunataka tuangalie mistari katika shairi. Na tuanze kwa kusema kwamba mistari ya shairi huwa ya aina mbalimbali. Mistari katika ushairi ndio tuliokuwa tukiita mishororo. Haya, mistari hutekeleza majukumu mahususi katika shairi, na ndiposa ni vema kuelewa aina ya mistari hiyo na kazi inayofanya. Kuna mistari saba ambayo inatambulika. Kwanza tuna mistari kifu au end stock lines. Hii ni mistari iliyokamilika kimaana na huwa inajitegemea, haihitaji mistari ili kukamilisha maana. Hivyo ni kusema kwamba pana utoshelezi. Aina hii ya mistari inahisika kuwa madhubuti. Kwa nini? Ujumbe hauna wasiwasi. Ujumbe unapatikana katika mstari ule wenyewe, hauhitaji kusoma mstari unaofuata ili kupata ujumbe unaofaa. Kisha kuna mistari mishata, pia huitwa run on lines au enjambment. Yeah? You're jumping. Hii ni mistari ambayo haijitoshelezi kimaana, hivyo basi inahitaji maelezo katika mistari mingine inayofuata ili kukamilisha maana. Na dhima ya mistari mishata huwa ni kutia hamu ili kujua maana zaidi. Jambo la pili, hutusaidia kujenga matarajio yanayohitajika katika ushairi. Unapata kwamba kwa sababu haijajitosheleza kimaana, kuna ile taharuki, hivyo utaipata katika mstari unaofuata. Hivyo unajengewa matarajio yanayohitajika katika ushairi. Mistari ya tatu ni mistari mirefu, long lines. Hii ni mistari inayochukua sehemu kubwa katika ukurasa wa kitabu, na unapata hapana mapumziko wala kusitasita, bali hoja zinafululizwa. Na aina hii ni kinyume na mistari mifupi, unaona. Haya, tukienda katika mistari mifupi, unapata kwamba kibwagizo huenda kikawa kifupi. Labda mistari mingine ilikuwa na vipande viwili viwili, unaenda mshororo wa mwisho ambao umerudiwa rudiwa, unapata labda una kipande kimoja, hivyo si mrefu. Na mistari mifupi ina majukumu yafuatayo: husaidia kupumua, hivyo ujumbe huja kwa vipindi. Haiji tu mara moja inaenda kwa vipindi. Pia mistari hii hujenga hisia za aina fulani zilizomo katika shairi. Na utaona kwamba katika mistari mifupi inachukua sehemu ndogo ya ukurasa wa kitabu, hivyo inaweza pia kuokoa muda. Mistari ya tano ni mistari wastani. Kutokana na neno wastani inamaanisha iko kati, iko kadri, si mrefu, si mifupi vile, iko hapo katikati. Hii ndiyo inayopendelewa na watu wengi. Kisha tuna mistari aina ya sita ambayo ni mistari ya kurudiwa rudiwa. Hivyo tunaona kwamba hii ni mistari ambayo pana takriri, ama ule urudiaji. Na ni kwa sababu gani? Ni kusisitiza ujumbe wa shairi. Na tunasema kwamba ingawa zamani ilitumiwa sana mwishoni mwa ubeti, siku hizi pana uwezekano wa mistari hii kurudiwa mwanzoni au hata katikati mwa beti. Pia ifahamike kwamba ubeti waweza kuwa na mistari inayorudiwa mwanzoni na mwishoni mwa ule ubeti. Iko sawa bado? Haya, hii ni kutokana na ule uhuru na mapinduzi, hivyo unampa mshairi fursa hiyo. Pia.
Pia tuna mistari yenye miundo yenye usambamba, na tukasema usambamba ni pale ambapo kuna kurudia mstari katika kiwango cha sentensi, yaani kisintaksia, na hiyo unatumiwa kwa ajili ya kusisitiza. Hayo ndiyo tunayohitaji kujua kuhusu mistari katika shairi. Swali ambalo unaweza tarajia katika mtihani ni kama vile bainisha matumizi ya mistari kifu na mistari mishata. Na tumesema kwamba mistari mishata ni ule usiokamilika, ilhali mistari kifu ni mstari uliokamilika kimaana. Asante sana kwa kuungana nami katika somo hili. Please subscribe na uweze kushare katika community yako ili wengi waweze kufaidi kuhusu kazi hii nzuri tunayofanya. Hadi wakati mwingine, kwa heri.